JENERALI wa ngazi za juu katika jeshi la Urusi ameuawa katika mlipuko uliotokea mjini Moscow. Luteni Jenerali Igor Kirillov, mkuu wa kikosi cha ulinzi wa nyuklia, biolojia, kemikali, alikuwa akiondoka kwenye makazi yake mapema Jumanne wakati kifaa kilichofichwa kwenye skuta kilipolipuka, kamati ya uchunguzi ya Urusi ilisema. Iliongea kuwa msaidizi wa Kirillov pia aliuawa. Mnamo mwezi Oktoba, Uingereza iliweka vikwazo kwa mji huo ikisema kuwa alikuwa amesimamia matumizi ya silaha za kemikali nchini Ukraine na alikuwa kiungo muhimu kama msemaji wa habari za Kremlin. Siku ya Jumatatu, idara ya siri ya Ukraine ilimfungulia mashtaka bila kuwepo mahakamani, ikisema kwenye Telegram alihusika na matumizi makubwa ya silaha za kemikali zilizopigwa marufuku. Kamati ya uchunguzi, mamlaka kuu ya uchunguzi ya Urusi, ilisema imefungua kesi ya jinai ya mauaji ya wanajeshi wawili. Wataalamu wa uchunguzi wa huduma za uendeshaji wapo katika eneo la tukio, ilisema. Hatua za uchunguzi na shughuli za upekuzi zinafanywa kwa lengo la kubaini hali zozote za uhalifu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.